Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameamuru kutumwa kwa manowari ya makombora kuelekea Mashariki ya Kati wakati eneo hilo likijiandaa na mashambulizi ya Iran na washirika wake baada ya mauaji ya wanachama wakuu wa Hamas na Hezbollah. Wakati meli ya USS Georgia, manowari inayotumia nguvu za nyuklia, tayari ilikuwa katika bahari ya Mediterranean mwezi Julai, kulingana na chapisho la kijeshi la Marekani kwenye mtandao ya kijamii, ikiwa ni hatua adimu kutangaza hadharani kutumwa kwa manowari. Katika taarifa baada ya Austin kuzungumza na mwenzake wa Israel, Marekani imesema Austin ameamuru kundi la mapambano la Abraham Lincoln kuongeza kasi ya kuelekea katika eneo hilo. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa Austin amesisitiza dhamira ya Marekani kuchukua kila hatua iwezekanayo kuilinda Israel na akabainisha kuimarika kwa mkao wa kijeshi la Marekani na uwezo katika eneo lote la Mashariki ya Kati kutokana na kuongezeka kwa mvutano ya kikanda. Jeshi la Marekani lilikuwa tayari limesema litapeleka ndege zaidi na meli za kivita katika Mashariki ya Kati huku ikijaribu kuimarisha ulinzi wa Israel. Ismail Haniyeh, kiongozi wa kisiasa wa Hamas inayoungwa mkono na Iran, aliuawa katika mji mkuu wa Iran, Teheran, tarehe 31 Julai, shambulio ambalo liliibua vitisho vya kulipiza kisasi vya Iran dhidi ya Israel inayopambana na kundi la Hamas la Palestina huko Gaza. Mauaji ya Ismail Haniyeh na mauaji ya kamanda mkuu wa kijeshi wa kundi la Lebanon linaloungwa mkono na Iran, Hezbollah, Fuad Shukri, yaliyofanywa na Israeli katika shambulio la Beirut yamezidisha wasiwasi kwamba mzozo wa Gaza unageuka na kuwa vita vya Mashariki ya Kati. Irani imesema Marekani pia inawajibika katika mauaji ya Haniyeh kwa sababu ya uungaji mkono wake kwa Israel. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.